Kuna mwaka mmoja kiongozi wangu alinituma akasema, nenda kaniwakilishe kwenye mkutano. Nikaenda. Tulipanda ndege ya Kenya Airways. Ndege hii ilikuwa inapitia nchi moja ya Afrika Magharibi. Kulikuwa kuna lile kundi la Anti-Balaka. Nafikiri mnafahamu hiyo nchi. Watu walioshindwa kukaa pamoja. Halafu ile ndege ikawa sasa inatakiwa itue, ikitua ishushe baadhi ya abiria, lakini ipakie baadhi ya abiria. Yule rubani akatupitisha juu, tukaona vijiji vile vilivyochomwa moto. Tukaona watu makundi kwa makundi wanakimbia. Tulipotua kwenye ule uwanja ili abiria wengine watue, washuke, na wengi walikuwa ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, wakashuka. Walipoteremka kwenye uwanja wa ndege, tukaona watoto wadogo, tukaona wanawake, tukaona wazee wa kiume wamesimama pale, wanataka wapande ndege waondoke. Viongozi wetu, mtuweke pamoja, tuishi pamoja, tukae pamoja, tupendane, tuaminiane, tushikamane, tuijenge nchi yetu Tanzania, nchi ambayo Mungu amenipa, nchi ambayo Mungu amekupa, nchi ambayo Mungu ametuweka. Ameniweka mimi, amekuweka wewe, tuishi pamoja. Mungu katika hili awabariki. Hongereni sana. Asanteni katika hili, mmetimiza wajibu wenu, mmefanya wajibu mzuri sana. Katika haya yote tunasimama katika hilo neno, kuwatendea watu mema. Na moja ya jambo jema ni hili ambalo mmeendelea kulitunza, watu wa dini zote, imani tofauti, kuendelea kukaa pamoja na kuishi pamoja. Ndugu zangu, katika nafasi hizi ambazo Mungu ametupa, Daudi kwenye ile sala akasema, unifundishe kuzihesabu siku zetu ili niweze kujipatia moyo wa hekima, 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 moyo wa hekima. Baba yetu amelala na kiongozi wetu amelala, anarudi kwa Mungu wake, atakwenda kutoa hesabu. Na nilisikia neno moja ambalo liliwahi kutumika na Paulo ameliandika kwenye sura ya 6 kwenye aya ya 5 akisema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tafsiri nyingine wamesema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Maana yake ni kwamba kila mmoja atakwenda mbele za Mungu aliyemuumba, aliyemwamini, aliyempa dhamana, atakwenda kutoa hesabu ya namna ambavyo ametenda. Lakini hili neno maana yake pia Si neno tu la kwenda kutoa hesabu mbele za Mungu au Mungu kuniuliza mimi kwa jina langu na kwa nafasi yangu, lakini pia ni neno ambalo linatukumbusha, linatuhimiza tuwajibike. Na moja ya wajibu kuwajibika ni kufanya kazi, kwamba tujue tunapaswa kufanya kazi. Kama kulima tulime, kama kufuga tufuge. Tunapaswa kufanya kazi. Hakuna mtu anayekuja hapa ili aweze kutufanyia sisi kazi. Tunawajibika mbele za Mungu, kila Mtanzania, kila mmoja kwa kufanya kazi. Nchi ya watu wasiofanya kazi haiwezi kuendelea. Lakini pia viongozi wangu wapendwa mliokaa hapa, nchi ya watu ambao pia wanaishi kwa kucheza michezo ya kubahatisha, bahati nasibu ziko nyingi. Sijaona nchi ambayo iliendelea kwa michezo ya kubahatisha, kubeti. Angalia kwenye radio, angalia kwenye TV, hesabu airtime, muda unaotumika kwenye radio au kwenye televisions. Kubeti, kubeti. Yaani sasa hivi Watanzania wengi wanahimizwa kubeti na wanaonyeshwa fursa ya kubeti kuliko fursa ya kufanya kazi. Hili ni janga kwa taifa. Na kama kuna namna tunaweza tukatumia hiyo nguvu kwenye kazi. Tena tunaambiwa huyu Mungu tukifanya kazi anabariki kazi za mikono yetu. Ukilima anakubariki, ukifuga anakubariki, ukifanya kazi yoyote anakubariki. Lakini kwenye kubeti kweli sidhani kama tumefilisika kiwango hicho, hapana. Lakini labda hilo eneo hatujaliangalia kama ni hatarishi, kwa sababu kuna watoto wanazaliwa sasa. Akizaliwa akisikiliza redio anakutana na kubeti, akienda kwenye TV anakutana na kibeti. Kuna ndugu mmoja alicheza sana hii michezo ya kubeti, alafu akaacha ghafla. Sasa wale wenye michezo ya kubeti wakampigia, "Halo, vipi, uko wapi? Mbona siku hizi umeacha?" Akasema sina hela. Wakasema ngoja tukurushie, wakamrushia 10,000. Watu wa kubeti na wenyewe kumbe wana system, wanaangalia anayebeti sana ni nani, na asipobeti tumpigie simu. Ili hapana. Ili hapana. Sio zuri, Mungu hapendi, halina baraka. Vitoto vyetu, mimi nikikuwa mdogo nikisikiza Radio Tanzania na vikumbuka vile vipindi vya Radio Tanzania. Kuna kipindi kilichoitwa Mkulima wa Kisasa, Mkulima wa Kisasa, nasikiliza. Sasa hizi sisikii hata Mkulima wa Kisasa, sijui kaenda wapi, sisikii. Lakini nasikia beti, jero, buku. Hapana. Yako mambo ya baraka yanaweza kufanyika kwenye nchi yetu, na moja wapo ni kufanya kazi, kazi zenye heshima, zenye sitara, zinazoheshimu utu wa mtu, zinazomfanya mtu ajiheshimu na kuiheshimu nchi yake. Hizo kazi tuzihimize kwa bidii, tusiziache zipotee. Daudi akasema, unifundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Baba yetu alikuwa waziri wa fedha. Nakumbuka kulikuwa kuna signature yake kwenye fedha zetu. Alifanya kazi. Ninyi mlikaa naye ofisini mnamfahamu, mlikaa naye kwenye vikao mnafahamu. Yamkini labda sisi tusifahamu sana. Tunaweza tukajua ile nafasi yake ya kanisani, kanisa kuu la Azania Front, yeye na watoto wake, yeye na ndugu zake, yeye na familia yake.
Naweza nakajua labda tukimtembelea nyumbani kumtia moyo na kumwombea, lakini ninyi mwafahamu. Wazee ambao wametumika kwa uaminifu waendelee kubakia alama ya kukumbukwa ya kwamba walitumika kwa uaminifu. Na wazee ambao wamelala wakifanya kazi nzuri waingizwe kwenye kumbukumbu za nchi ya kwamba walifanya kazi nzuri katika kipindi ambacho Mungu aliwapa hiyo nafasi. Daudi anasema hivi, unifundishe kuzihesabu siku zangu ili nijipatie moyo wa hekima. Amen.